Mwenyekiti, kumekuwepo na lugha ambazo hazifanani. Hapo katikati tulikuwa tunasema bwawa la Mtera mvua inanyesha maji hayajai, umeme haupo. Tukapiga kelele, tukazungumza, mvua ikaja. Baada ya muda mfupi maji yakajaa, umeme siku mbili umekatika hapa nchini, wanasema bwawa la Mtera maji yamejaa, yameharibu mifumo ya umeme. Sasa hii maneno gani haya? Maji hayapo, umeme hamna. Maji yamejaa, mifumo imeharibika, tunaharibika. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye hili jambo la umeme. Na mimi niombe waziri wa nishati, na bahati nzuri rais amekuteua, amekupa na madaraka mengine makubwa. Kwa hiyo uogopi mtu yoyote, wala hakuna anayekusogelea. Angalieni watu wanaokaa kwenye vyanzo vikubwa vya maji, kwa mfano bwawa la Mtera, bwawa la Nyerere, maeneo mengine yote ambayo angalia kwenye maji. Angalieni watumishi wanaokaa maeneo hayo, kama wana muda mrefu kwenye maeneo hayo, muangalie kama wanatenda kazi. Kama hawatendi kazi, wapunguzeni maeneo mengine mwapeleke, kwa sababu kuna lazima muwe na lugha moja ya kuzungumza. Sio maji yajae umeme shida, maji yapungue umeme shida. Swala lingine ambalo la ushauri, nilikuwa naomba ushauri wa Profesa Muhongo ufuatwe, hasa umeme wa jua. Huko tunakoenda tumeshaona hivi vyanzo vya maji tumeona vina matatizo. Ni kweli tuna umeme megawati 2115 ya wa bwawa la Nyerere, lakini huko nyuma tumeshaona mabwawa maji yanapungua na umeme unakosekana. Kwa hiyo tuombe tuone kwamba hivi vyanzo vya umeme vingine tofauti na vyanzo vya maji, tuone kwamba unapatikanaje. Ushauri mwingine naotoa muhimu sana kwenye REA, watuambie ni kweli 2025 vitongoji vyote vya Tanzania vitakuwa vimepata umeme? Je, ni 2025 au ni 2030? Lazima tuwe na lugha moja. Sio tunazungumza leo umeme 2025 vitongoji vitakuwa na umeme, kumbe haiwezekani. Na kama kuna mkakati wa kutosha wa kutengeneza vitongoji vyote vya Tanzania 2025 vinapata umeme, tuambiwe ili tuende kwa wananchi tuambie. Sio tunawaambia leo hiki, kesho inakuwa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa natoa ushauri huo ili tuweze kuzingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli watu walikuwa wanazungumza mara nyingi sana hapa. Ni kweli umetupa Mheshimiwa Naibu Waziri umetupa hotuba ya matumaini. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ni bora kutawala maskini mwenye matumaini kuliko kutawala maskini asiye na matumaini. Maskini mwenye utumaini ni yule ambaye ana kuku anakuambia nikope 1000 nitauza kuku nikupe. Nikope 2000 nitauza mazao nikupe. Lakini maskini asiye na matumaini ni yule ambaye hana kitu chochote. Atakwambia nini umkopeshe nini alipe nini? Mmetuaminisha hapa kuna umeme wa Bwawa la Nyerere, kuna umeme wa Rusumo, kuna umeme wa gesi asilia tumeona. Mmetupa vyanzo vingi vya umeme. Na kweli hapa katikati umeme umepungua katika. Lakini mtupe uhakika huko tunakokwenda. Watu wahitaji vyanzo vikubwa vya umeme. Hatuambii kwamba umeme uko megawati 5000 wakati watu hakuna umeme. Haiwezekani. Lazima mtuambie umeme unapatikana na unawaka. Sio umeme tumezalisha mwingi na huko umeme unakatika kila siku. Hilo leo tuiangalie kwamba mmetupa matumaini, kwa hiyo tunahitaji umeme. Watu wamezungumza hapa vijiji. Mimi huwa nafikiria jambo tofauti sana. Hivi unavyoniambia vijiji vyote 12 vina umeme ni sawa, lakini vijiji ni nini? Vijiji ni vitongoji. Kijiji kimoja kina vitongoji 6 mpaka 7. Kwa hiyo kama kuna kijiji kimepata umeme, maana yake ni kitongoji cha senta chenye umeme. Vitongoji vingine vyote havina umeme. Kwa mfano, niwatolee mfano. Mimi ni jimbo lenye vitongoji vingi katika kijiji kimoja. Kuna kijiji kinaitwa Mariwanda, kina vitongoji 16. Hakuna mbunge mmoja hapa na vitongoji vya namna hiyo. Haipo kwenye kijiji kimoja. Vitongoji 16 kijiji kimoja vilivyo na umeme vitatu. Kuna kijiji kina vitongoji 14 vilivyo na umeme vitatu. Vitongoji 11 vilivyo na umeme viwili. Ni kweli nimepewa umeme na watu wa TANESCO na REA, hasa REA. Nawashukuru sana mkurugenzi wa REA na mwenzake anaitwa Rotu, wanafanya kazi vizuri. Lakini tuna wingi wa vijiji kwenye vitongoji kwenye maeneo. Kwa lazima tuangalie kwamba tuhangaike na vitongoji ili watu wapate umeme kwa eneo kubwa kuliko kusema tumemaliza vijiji lakini kumbe kijiji kimoja kina vitongoji 11, vitongoji vyenye umeme ni kimoja. Sasa hilo nalo tuliangalie vizuri huko tunakokwenda. Lingine ni REA. Tusiende kufanya survey, tuende tukafanya survey kabla ya kwenda kupima vijiji. Yaani siku hizi REA walivyo wao, maana yake wanakwambia bwana, tumekuletea kilomita 2 kwenye kijiji A, kilomita 2. Ninachoshauri ni kwamba waende kwanza wafanye survey kwenye eneo husika, Wanaweza kukuta kuna shule inahitaji umeme kama imechukua nguzo nyingi. Wanaweza kukuta kuna kisima, wanaweza kukuta kuna miundo mingine, wanaweza kuwa kuna idadi ya watu kawa nyingi. Hiyo survey wanayoifanya ndio kupe nafasi ya kutoa umeme kwenye kijiji. Kuliko ilivyo sasa, tunapeleka survey wakati tayari tunapeleka umeme kilomita 3, survey haijafanyika. Na hilo limetokea kwenye maeneo yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waziri wa Nishati, ni kuombe maombi maalum. Kijiji cha Nyabuzume na kijiji cha Nyaburundu tumewapa umeme wa migodi. Pale kuna migodi dhahabu nyingi sana zimetoka Nyabuzume na Nyaburundu, wamepeleka kilomita 1.5 na kilomita 1.5. Wahitaji wa umeme huo ambao ni watu wa migodi wanahitaji kilomita 5 at least. Kwa hiyo naomba Nyabuzume tuwape kilomita 3 na Nyaburundu tuwape kilomita 3 za kuanzia. Tafadhali na kuomba, tunahitaji hela, watu ni maskini, adhao na dhahabu imetokea nyingi Nyabuzume, tunakuomba tafadhali uwasaidie kwenye hiyo nafasi waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii miradi tunakuwa tunaizungumza hapa, miradi ya umeme tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Tumekuwa nayo kwa muda mrefu, tuna mikakati. Wananchi unapozungumza habari ya kwamba miundombinu ni mibovu, kitu gani ni kibovu, hiki ni kibovu, hawaelewi. Na hii nimeona budget 2016, 2016 tumeweka budget, tumekuwa na mikakati 17, 17, 18, 18, 19 mpaka leo. Ukisoma hii hotuba yetu ya nishati ina mikakati mingi sana. Tunaimarisha miundombinu, tunaimarisha hiki, tunaimarisha hiki. Ifike muda tuambie Watanzania hata kwa umeme mlionao sasa, hata bila kuongeza mwingine, basi inawatosha kufanya hiyo kazi. Watu wanateseka, viwanda vinakuwa vina umeme, ukiwanda viwandani wanalia, watu wa unyoaji mama wanalia, kila mtu analia, mama nitilie wanalia. Hapana, ifike mwisho tuweke nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nawaza hivi naibu waziri mkuu anapatikanaje? Yaani nilikuwa nawaza hilo. Nikaangalia, nikaona 1988, 1985 Hamad Salum Salum alipewa. Hamad Salum Salum alipewa naibu waziri mkuu. Sasa nikajiuliza alipewaje? Kumbe kipindi hicho nchi ilikuwa na matatizo mengi, kulikuwa na uchumi mgumu, akateuliwa kusaidia nchi ikaenda ikasaidika kidogo. 1993 Mrema alipopewa kulikuwa na ujambazi wa kutupa kwenye nchi yetu, akasaidia saidia, mambo yakaisha yakaenda, tamaa zake zikampeleka huko alikoenda, lakini alisaidia nchi ikaenda inapokuwa naenda. Sasa imekuja mwaka huu amepewa Doto, amepewa kwenye wakati ambao umeme ni shida kwenye nchi yetu, umeme na nishati ni shida kwenye nchi yetu. Tumeona kwa kipindi kifupi alicho nacho amepeleka at least mgao wa umeme umepungua, kama hujawaisha unaenda. Kwa hiyo nafikiri kwamba kumbe manaibu wanapewa kwa kazi maalum. Mheshimiwa Doto, na kuombea ufanye hiyo kazi. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.